Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi nikuja mahali watu wanaongea siasa hivi kwa sababu hata Biblia inasema vitu za Kaisari afanywe nini? Siasa ya Kenya ni siasa ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi huwa nikisimama hapa huwa nasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Na mimi nataka niwaambie, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi nataka niwaambie, kuna tu vitu mbili nimekuja kufundisha watu wa Kitengela. Naona mnaongea sana mpaka mate inatoka kwa mdomo, mishipa ya shingo zinafura. Lakini the fact ni nyinyi mnasema sijui TB Mtialala one term, two term, na muoni kama sisi tushajipanga. Sisi sasa hivi tuko na IEBC mwenye anatutangaza ambaye ni ndugu ya Ole Nyangapuo na ni Ruto ndiye anamlipa. Tuko na pasta mwenye anatuombea Ole Sapit, huyo yote ni Nilot, kwa sababu 2022 tuliona Cherera 4 walisimama huku aina na Chebukati alitangaza president anafanya ama faji. Kwa hivyo sisi sasa hivi tuko na chairman wa IEBC tushatangaza ako pale. O, tuko na pastor mwenye atatuombea Ole Nyanga nani Ole Sapit ako pale atatuombea. Kwa hivyo hii maneno yote yenye mnasema hii Jose Kamago anajua kudeal nayo sana. Jose Kamago sasa yuko ofisi anadeal na hii maneno yenu, kwa sababu hata sisi 207 kuna mahali Raila alikuwa ameongoza. Mimi nilala nikijua Raila ameongoza.
Bunge power. Kwa majina naitwa Jeff Jack. Mimi nataka niulize tu jamaa wangu swali moja tu. Mimi nimefuatilia siasa sana. Nilikuwa fani mmoja sana wa Raila. Hata ukienda TikTok yangu utapata nimeprint vitu mingi sana kwa ajili ya Raila. Lakini ifika mahali so, swali ni hii. Iko sawa? Swali ni hii. Nataka nikumbushe huyu wakati wa kampeni ya Raila na Uhuru na kampeni ya Ruto na Gachagua. Ruto akiwa mahali aliambia hata waweke Oburu Odinga IEBC, yeye atakuwa mshi. Sasa alishinda. Sasa pia tunawaambia huyu hata tuta amechague IEBC wao, bado sisi tutashinda. Kama Ruto alishinda Oburu Odinga akiwa IEBC, pia sisi tutashinda huyo nani akiwa IEBC. Alafu saa hii tumekubali. Swali yenye nimemuuliza si pressure, haijakuwa pressure. Mimi nimesema tu hivi, si kwa ubaya, si ndio? Swali ya pili ni kuna mwenye amesema, kuna one of the mmoja amesema member mwenye ako kwa floor. Sasa unasema mko na IEBC mtajitangaza, si ndio? Kama uko sure mtajitangaza, na mimi nataka nikuambie saa hii kila kitu kwa ground ni tofauti, si ndio? Sisi tuko sure round hii hata mkiweka nani IEBC, vijana tumeamua ni one term.
Asanteni sana, wacheni kuheckle mandugu zangu, si ni wageni huku, na hili swali kidogo hii nitadili nayo. Amesema ya kwamba hao wenyewe washajipanga. Si hii mwaka ndio tumeona William Samoei Ruto mwenye mnasema mnaenda kutoa. Si ndiye amesema hapa na ng'ombe zenu zinanyamba, mulete ID ili ng'ombe zenu zichanjiwe. Si mlipeana ID? Ruto ni mtu wa kutrust na ID. Ni mtu wa kutrust na ID na ng'ombe yako ilikuwa inadungwa sindano na unapeana ID. Hiyo ID inaenda kufanya nini? My friend, mimi nataka nikuambie. Sisi tushajipanga na sisi tunajua William Samoei Ruto anaenda kutangazwa. Na mimi nataka niwaambie, si lazima William Samoei Ruto atangazwe Bomas of Kenya. Round hii William Samoei Ruto hiyo kitu haiko kwa katiba. Round hii William Samoei Ruto anaenda kutangazwa Migingo Island katikati ya maji. Kwa hivyo kama hujui kuswim usikuje huko. Na mimi nataka niwaambie, mimi nilikuwanga mjinga sana. Especially sisi kama Wajaluo tulikuwanga wajinga sana, lakini mtanisamea tu. Sisi tulikuwanga wajinga sana, tulikuwa tunaenda tunapiga kura, tukisha kupiga kura tunaanza kuchukua mawe tunaanza kurusha. Tukisema baba hajaongea. Tukisema baba hajafanya nini? Hajaongea. Na kuna mtu alikuja kunichanua, anaitwa Rigathi Gachagua. Ni kijana mzuri sana. Alikuja akaniambia hii Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares.
Si ni ukweli? Na mimi Ruto akaniita na akanipea share yangu. Sasa hii ushuru yote ya Kenya inalala Migingo Island. Stima sasa hii kura ikitaka kuibiwa nazima na Siaya. Haya, sasa hii gold, mtu wa Migori anaweza chimba gold na wewe kwa mfuko aone nayo joo direct. Alafu hii ushuru yenu hapa ya Nairobi na Kajiado hapa, tuna make sure nani ameguza kwa mkono, anaitwa nani? Huyu Mloya, hapana, huyu Mloya. Wycliffe Oparanya anahesabu hivi, anajua Nairobi leo imepata hii, alafu anaweka kwa account na lala pale juu ya maji. Na sasa hii stima iko huko Siaya, mpaka kijana mwenye alifanya course mbaya, hii course ya sales and marketing, na baba yako hana biashara ya kumarket, ati sijui hotel management, na baba yako hana hoteli ya kumanage. Rudi Siaya, bora tu ujue kuunganisha waya. Kazi imejaa Siaya. Ujue tu kuhesabu pesa. Uende pale Siaya unahesabu milioni 1, yako ni 10,000, umefunga kazi, siku yako imeisha, unarudi nyumbani. Sijuzi mmeona football sasa tunalipa 2 million kwa 90 minutes. Ni nani anafanya hiyo kama si William Samoei Ruto? Kwa hivyo nyinyi pigeni tu kelele. Na mimi sasa ninajua kuna kitu moja Rigathi Gachagua alinifundisha. Round hii lazima nibe double chance. Hata Babu Owino na Sifuna mahali wako huko kwa one term ni sisi tumewatuma. Wakati itafika kwa bargaining table, wakati ya watu wa one term wana bargain, Babu Owino atabargain nia sisi huko na Sifuna. Round hii lazima tupige double chance, lazima tukue kwa serikali. Na kama tutakuwa tunataka ku make sure tuko na wabunge wengi hii Kenya, kwa sababu tushaambiwa ya kwamba deputy president anaimpeachiwa. Kwa hivyo nyinyi pigieni huo mwenye mnataka. Sisi tukishapiga kura tuone tumeshindwa, sisi tuna impeach president. Sisi tunaingia hapo ndani. Sisi hizi ndio tunawapanga. Kwa hivyo nyinyi endeni mnipigie kura. Sisi tutakuja kuwa impeach na tuwapange. Kwa hivyo Mr. President na Speaker wa hii bunge tumewashukuru sana, lakini ningependa kuwaambia, mimi nimetembea leo Kitengela na mimi nimeamini kitu moja. Ukitaka kuchagua tu mheshimiwa yoyote, usichague mtu ambaye ako na njaa, mwenye akiingia kwa ofisi kwanza anajitajiri kwanza. Si ni kweli? Tuchague mtu mwenye ashajitajiri, mtu mwenye tayari ashatengeneza pesa. Kwa hiyo mimi nimetembea Kitengela, nimeona huyu mwanaume. Huyu mtu msimwachilie. Hii tumbo si ya kuiba pesa ya wananchi. Hii ni tumbo ya kuiba pesa hii. Hii ni tumbo ya kuiba pesa. Peeni huyu jamaa, huyu ashatajirika. Huyu jamaa atawasaidia. Na huko Nairobi yetu pia, kama kuna mtu ako hapa na ni mtu wa Nairobi, nataka nikuambie kitu moja. Kuna foundation mzuri huko Nairobi ambayo inasaidia vijana, inaitwa Agnes Kagure Foundation. Huyu mama anasimama governor Nairobi County. Na ni mama shupavu na amesaidia wanawake, amesaidia vijana na amesaidia kila mtu. Kwa hivyo mimi ningesema kama unatoka Nairobi, make sure umeingia kwa chama yake ambaye ni KPP. Kwa hivyo mimi nawaambia tafadhali vijana wekinyi wako hapa, nasikia venye wengine wanapiga kelele. Lakini mjue hii Nairobi watu wanapangwa. Umejua saa hii Babu Owino ndugu yetu anafosiwa ende usimame governor. Na wakati babu atatoka pale mpaka sisi mahali niko, kuna mtu atachukua hapo mahali, mtu ambaye anaitwa Mureithi. Babu akishasimama governor, babu atasimama yeye na Sakaja. Kura yenye babu anategemea na yenye Sakaja anategemea ni kura ya Mluhya na Mjaluo. Alafu hii watu wengine wapige kura block. Nyinyi mkitaka kuturoga ili tukose uongozi Nairobi, jaribuni kusema hiyo kitu mnasema. Asanteni sana, nimewawacha na hiyo.
Nairobi ni
Sasa.